Akitoa taarifa ya jeshi hilo mapema leo jijini Dodoma, mkuu wa tawi la utawala JKT Brigedia Jenerali Hassan Mabena amesema taarifa iliyotolewa na kamati ya kudumu ya Bunge ya masuala ya ukimwi kuhusu shughuli za kamati hiyo kwa mwaka 2022 iliyowasilishwa wiki iliyopita tarehe 3 mwezi wa pili 2023 ndiyo iliyoonyesha jambo hilo na haijakosewa kutolewa.
Picha iliyotumika ni ya vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa ambao wapo wanaendelea na mafunzo yao. Taarifa ambayo imeelezwa haina mahusiano yoyote na ile picha. Wakifika kwenye makambi yetu sisi wanapimwa afya. Sasa katika kupimwa afya ndio ile idadi ambayo iliweza kutolewa taarifa yake bungeni ndio walibainika. Na baada sasa sisi JKT kuwabaini kwamba sasa hawa wamepata maambukizi haya, kwa sababu kuna vijana wengine wanakuwa hawaelewi kama wamepata maambukizi. Ila baada ya kupimwa pale sasa ndio wanaambiwa wamepata maambukizi. Kwa hiyo kuna vijana wengine wana panic.
Katika hatua nyingine, Brigedia Jenerali Hassan Mabena amesema wale waliokutwa na maambukizi ya VVU walipatiwa huduma za kiafya ikiwa ni pamoja na kupewa ushauri nasaha na wengine wakaanzishiwa dawa za kufubaza ugonjwa huo.
Kupitia wataalamu wetu wa psychology walioko katika makambi yetu, wamekuwa wakiendelea kuwapa counseling wale vijana, wanawapa ushauri na saha. Kwa hiyo wale vijana wameendelea pia kutibiwa, maana hili tatizo linaweza kuleta hata afya ya akili. Wameendelea kutibiwa na wale ambao wamebainika sasa wamefikia hatua ya kupewa dawa, walianza kupewa dawa. Kwa hiyo vipimo mbalimbali vimeendelea, wameendelea kupewa ushauri na saha na wameendelea kufanya mafunzo yale chini ya uangalizi.
Ikumbukwe kuwa wiki iliyopita kamati ya kudumu ya Bunge masuala ya ukimwi ilitaarifu Bunge kuwa vijana 147 kati ya 67,299 waliojiunga na Jeshi la Kujenga Taifa JKT kwa mujibu wa sheria katika kipindi cha miaka mitatu wamekutwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi VVU sawa na asilimia 0.22 kwa vijana waliomaliza kidato cha sita nchini na kuitwa kujiunga na JKT katika kipindi cha 2019, 2020 na 2021.
Kuanzia mwaka 2018 mpaka 2021 Jeshi la Kujenga Taifa limechukua vijana kwa mujibu wa sheria na hali yao ya maambukizi ni kama inavyoonekana kwenye taarifa. Na aidha, kamati imebaini kuwa bado elimu kuhusu umuhimu wa kujua afya ni mdogo, lakini pia fedha za utekelezaji wa afua ya ukimwi haitoshelezi mahitaji kama unavyoona kuwa kamati inaona kuna haja ya kuendelea kutoa elimu kuhusu umuhimu wa kupima na namna ya kujikinga na maambukizi mapya kwa vijana.
Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, mimi ni Oliver Nyariga, EATV.